Kabla ya siku ya kupiga kura, kitu cha muhimu kabisa cha kwanza ambacho kinatakiwa kufanyika, msimamizi wa uchaguzi anatakiwa kutoa tangazo la uchaguzi siku 8 kabla ya siku ya uchaguzi. Na tunasema kwamba sheria imeweka wazi kwamba tangazo hili litolewe kwa madhumuni ya kuwasaidia wapiga kura kufahamu mahali, tarehe na siku ya kupiga kura. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 47 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 49 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa. Tangazo la uchaguzi linatolewa katika ngazi ya jimbo na ngazi ya kata na ngazi ya kituo. Nataka nifafanue. Kwenye ngazi ya jimbo litatolewa kama kuna uchaguzi wa ubunge. Kwa hiyo kwa madhumuni ya uchaguzi wa ubunge Mbarali, tangazo litatolewa kwa ngazi ya jimbo pamoja na ngazi ya kituo. Lakini kwa zile kata sita ambazo zina uchaguzi wa madiwani, maanake ni kwamba tangazo litatolewa katika ngazi ya kata na ngazi ya kituo. Tangazo la kituo ni muhimu linapoandaliwa lionyeshe tarehe ya kupiga kura, saa ya kufungua na kufunga kituo cha kupigia kura na sehemu ambazo waliojiandikisha watapigia kura zao. Naomba nifafanue hivi. Ninaposema tarehe ya kupiga kura, kwa mfano tuchukulie mathalan uchaguzi huu mdogo tulionao mbele yetu. Maana yake ni kwamba tangazo la uchaguzi lionyeshe kwamba tarehe ya kupiga kura ni tarehe 19 Septemba 2023. Saa ya kufunga na kufungua kituo cha kupigia kura maana yake ni kwamba kituo kitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kitafungwa saa 10 kamili jioni. Lakini pia litabandikwa pamoja na orodha ya wapiga kura ili kuweza kuwafahamisha wale wapiga kura waliojiandikishia eneo lile watapigia hasa kura katika kituo kipi. Na linapobandikwa tangazo hili litabandikwa sambamba na mfano wa karatasi ya kura kwa ajili ya kuwasaidia wapiga kura kuwafahamu wagombea wao kwa uchaguzi husika. Na kama ni uchaguzi wa ubunge, maana yake itabandikwa na mfano wa karatasi ya kura ya uchaguzi wa mbunge, na udiwani vivyo hivyo. Huu mfano wa karatasi ya kura unatolewa na tume. Kwa hiyo kama ni tangazo la jimbo litakuwa na particulars hizo, maana yake ni kwamba hata tangazo la kituo pia linatakiwa kuwa na vitu hivyo hivyo ambavyo vimeonyeshwa kwenye tangazo la jimbo au la kata. Tangazo la kituo tumesema nalo litakuwa na tarehe ya kupiga kura, saa ya kufungua na kufunga kituo cha kupigia kura na sehemu ambapo wale wapiga kura waliojiandikisha katika eneo hilo watapigia kura zao. Kwa mujibu wa sheria, ili uweze kupiga kura lazima uwe na sifa. Na sifa mojawapo tunasema kwamba lazima uwe mpiga kura awe ameandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa nini tunasema hivyo? Ili uweze kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kuna sifa ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo utakapokidhi zile sifa, maana yake ni kwamba umekidhi matakwa ya kuweza kuwa mpiga kura halali. Lakini sio pekee kuandikishwa pekee kwenye daftari la kudumu la wapiga kura sio sifa pekee. Lazima mtu huyu pia awe na kadi ya kupigia kura ya kituo husika. Sasa hapa naomba nitoe angalizo. Wapo wapiga kura ambao kwa bahati mbaya wanaweza kuwa wamepoteza kadi zao za kupigia kura. Tume ilishatoa ufafanuzi au ilishatoa maelekezo, tunasema maelekezo ya msingi kwamba mtu yeyote ambaye amepoteza kadi yake ya kupigia kura lakini anajua kwamba ni mpiga kura halali na aliandikishwa katika kituo husika, anaruhusiwa kwenda na vitambulisho mbadala ambavyo ni kadi ya NIDA. Na nikisema kadi ya NIDA simaanishi namba, namaanisha kadi ya NIDA ambayo ina picha kabisa. Alafu kama hana kadi ya NIDA awe na leseni ya udereva au awe na passport ya kusafiria. Na naomba pia nitoe angalizo lingine la msingi. Kama mtu ana kadi lakini hayumo kwenye daftari la kupiga kura, manake huyo mtu haruhusiwi kabisa kupiga kura.